بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: فإن كان على أعضاء وضوئه جبيرة على كسر أو دواء على جرح أو جرح ويضره الغسل مسحه بالماء في الحدث الأكبر والأصغر حتى يبرأ. قال: وصفة مسح الخفين أن يمسح أكثر ظاهرهما، وأما الجبيرة فيمسح على جميعها. قوله فإن كان على أعضاء وضوئه جبيرة على كسر أو دواء على جرح. الجبيرة لغة العيدان التي تشد على العظم المكسور. Jabira katika lugha ni vile vibao vinavyofungwa katika mfupa uliovunjika. Zamani walikuwa wakitumia nini? Vigongo. Wakiweka kigongo upande wa mbele, nyuma, pengine na katikati, kama ni mkono kwa mfano, iko juu, chini na ubavuni mwa ule mkono, ili ule mkono uwe utabakia na kunyooka na kushikana. Ndiyo jabira. Litajburahu ala istiwa, ili uungane ule mfupa ukiwa umenyooka. So mahma kan ule mfupa utaungana, na ukiungana watakikana uungane ukiwe umenyooka, wala sio ukiwa umepeta. Amma al'an fayastamiluna aljibs almaruf wa ghayri. Ama sasa hivi watumia ile tunayojua kama plaster of Paris, ita plaster of Paris, kama mfano wa chokaa ile. Hawatumii tena vigongo siku hizi, uwekwa lile kama chokaa, ikawa ndio litakuzuia ule mkono wako uwe utanyooka wakati unapoungika, lakini hukumu yake ni moja. وفي الاصطلاح لا يخرج استعمال الفقهاء له عن المعنى اللغوي. Katika istilah pia fuqaha wakieleza waeleza maana ile ile inayotumika katika nini? Katika lugha, hawatoki nje hapo. Waqila, wengine wakasema hiya ma yudha'u ala mawdhi'i at-tahara lihaja, ni kile kinachowekwa katika sehemu inayotahirishwa kwa dharura, tuseme mkono au mguu, ile sehemu ambayo yatakana ioshwe katika tahara, pengine katika udhu, ikawa itafungwa kwa ajili ya dharura, kile kinachofungwa pale chaitwa nini? Jabira. Hii ni kauli nyingine. Tayeb, kuna tofauti baina ya jabira na bakia ya vile vinavyofutwa juu yake kama khuffaini. Kuna tofauti baina ya jabira na vingine vinavyofutwa juu yake kama khuffaini. Alfuruqu baina aljabirati wa baqiyati almamsuhat, tofauti iliyoko baina ya jabira na vilivyobakia katika mamsuhat, vile vinavyofutwa. Tofauti ya kwanza, Awalan, anna aljabirata la takhtassu bi'udwin muayyanin. Jabira ama ile plaster of Paris inayofungwa huwa haihusu kiungo fulani, bali kile kiungo kilichovunjika ndio kitafanya nini? Kitawekwa jabira. Yaweza kuwa mguu, yaweza kuwa mkono, yaweza kuwa sehemu yote nyingine. أن الجبيرة لا تختص بعضو معين والخف يختص بالرجل. Ama khufu yahusu nini? Miguu. Walimamata walkhimara yakhtasani birrasi, na kilemba kile kukifunga imama, kufunika kichwa khimar kama wanavyojifunika wanawake, yahusiana na nini? Na kichwa. Jabira haihusiani na kiungo chochote, yaweza kuwa kokote ambako kumefanya nini, kumevunjika. Umeeleweka hapo? Fikiri mwaiona tofauti kwa wazi. Thaniyan, أن المسح على الجبيرة جائز في الحدثين. أن المسح على الجبيرة جائز في الحدثين. Kufuta juu ya jabira, nikisema jabira natumia neno hili la Kiarabu nikiwa nishaeleweka nazungumza nini. Kufuta juu ya jabira yajuzu katika hadathi zote mbili, hadathi kubwa na ndogo. Amma baqiyat almamsuhat, ama vilivyobakia katika vinavyofutwa, fala yajuzu almashu alaiha illa fi alhadath alasghar, haijuzu kufuta juu yake isipokuwa katika hadathi ndogo. Kwa hivyo aliye na janaba akifika katika sehemu ambayo ina jabira imefungwa, huwa iwafuta juu yake. Lakini aliyevaa khufu mbili akapata janaba, wajibu wake afanye nini? Atoe zile khufu mbili ndio aoge janaba. Na aliye na kilemba, imama, amefunga kilemba, ikiwa ataka kuoga janaba ni lazima afanye nini? Akitoe kile kilemba chake. Lakini jabira haitoki, iko pale pale katika hadath kubwa na ndogo, iko pale pale. Thalithan, anna almasha ala aljabirati ghair muaqqat, kufuta juu ya jabira haikuwekewa wakati maalum. Walmasha ala alkhuffaini muaqqat, na kufuta juu ya khufu mbili imewekewa wakati maalum, kwa sababu jabira hatujui, pengine yaweza kuchukua miezi 6, inaweza kuchukua mwaka, inaweza kuchukua miaka miwili, itategemea namna alivyoumia yule aliyeumia akafungwa lile dude. Kwa hivyo haikuwekewa na sheria wakati maalum. Khufaini imewekewa wakati maalum, kwa muqim ni yaum wa laila, na musafir ni thalathata ayamin wa layalihinna, na hii tushaisoma huko nyuma. Rabi'an, anna aljabirata la tushtaratu laha at-tahara, kufunga jabira haikuwekwa sharti ya kuwa lazima mtu awe katika nini, katika tahara, ili aruhusiwe kufuta juu yake. Fajaza almashu alayhi au alghusl fatamsah fi waqt alghusl. Idhan anna aljabirata la tushtaratu laha at-tahara walmashu ala alkhuffaini tushtaratu lahu at-tahara. Ama kufuta juu ya khufu mbili imewekwa sharti wakati unapozivaa zile khufu mbili lazima uwe na nini, uwe katika hali ya tahara. Mafhumu inshallah. Tayeb. Fama hukmu almash ala aljabira? Kiwa tumeona hivyo, nini hukumu ya kufuta juu ya jabira? Nini hukumu ya kufuta Juu ya jabira. Yajuzu almashu ala aljabira fi alwudu, yajuzu kufuta juu ya jabira katika wudhu au alghusl au tayammum, au katika kuoga au kutayammum. Ikawa ile jabira iko katika mkono wako kwa mfano, unataka kutayammum. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarb'a, na hii kauli ni kwa ittifaqi ya madhehebu ya kifiqhi yote manne. Wadhālika lianna almawdi'a almusab masturun bima yasughu satruhu bihi shar'an, na hiyo imejuzu kwa sababu kile kiungo kilichoumia kimestiriwa na kufinikwa na kile ambacho kimejuzishwa kufinikiwa katika sheria. Fajaza almashu alayhi kalkhuffaini, ikawa yajuzu kufuta juu yake kama vile kufuta juu ya khufu mbili yajuzu. Sababu umefuta juu ya khufu mbili kwa sababu umefinika miguu yako kwa kile ambacho kimeruhusiwa kisheria. Shurutu almasah ala aljabira, ni yapi masharti ya kufuta juu ya jabira? Kuna masharti ya mtu kufuta juu ya jabira. Sharti la kwanza, an yakuna ghasl al-udhu al-musab mimma yadhurru bihi, iwe kule kuosha kile kiungo kilichoumia husababisha madhara katika kile kiungo. An yakuna ghasl al-udhu al-musab mimma yadhurru bihi, iwe kule kuosha kile kiungo kilichopata madhara katika kuosha kwake kutazidisha nini yale madhara au kutadhuru kile kiungo. Wa shartu aljabira an yakuna ghasl al'udhu almunkasir au almajruh mimma yadhurru bihi alma. Sharti ya kufuta juu ya jabira iwe kile kiungo ambacho chatakikana kioshwe, kile kilichovunjika au kilichoumia, maji huleta madhara katika kiungo kama kile. Katika hali kama hii itakuwa imetimiza hili sharti. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Au kana yukhsha huduth ad-darar binaz'i al-jabira. Haya, bado tuko sharti ya kwanza. Au kana yukhsha huduth ad-darar binaz'i al-jabira, au mtu akachelea kupatikana madhara ikiwa ataosha kwa kutoa ile nini, ile jabira, ile plasta, akawa akiitoa itasababisha madhara. Katika hali kama hii itambidi afanye nini? Afute juu yake, kwa ametimiza ile sharti. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarb'a, na hii ni kwa itifaqi ya madhehebu yote manne ya kifiqhi. Sharti la pili, an yakuna mash al'udhu almusab mimma yadhurru bihi. Tumetaja sharti la kwanza iwe ni kuwa ikiwa utaosha kile kiungo itadhurika kile kiungo. Ya pili ni kuwa ikiwa hatuwezi kuosha basi tufanye nini? Tufute juu ya kile kiungo kwa maji. Pia tukaona kuwa kufuta kwa maji yafanya nini? Yaleta madhara. Kwa hivyo sharti la pili iwe kule kufuta juu ya kile kiungo kilichopatikana na madhara, kule kufuta kwa dhuru pia. An yakuna masha al-udhu al-musab mimma yadhurru bihi. Idhan yamsahu ala al-jabira man la yumkinu al-mash ala al-udhu al-musab, atafuta juu ya jabira yule ambaye hawezi kufuta juu ya kile kiungo kilichopatikana madhara, kilichovunjika au kilichoumia. Qala al-allama Ibn Baz rahimahullah, Sheikh Ibn Baz rahimahullah sema aljarih in tayassara lahu almash ala aljurhi, yule aliyeumia ikiwa yuwaweza ni wepesi kwake kufuta kile kiungo kwa maji kilichopatikana na jeraha, masaha ala aljarhi wa kafa, atafuta juu ya jeraha lile na yatosheleza. Ama idha kana alayhi jabira fa innahu yamsahu ala aljabira, ama ikiwa ana jabira juu yake, ile plasta imewekwa juu yake, basi afute juu ya nini? Juu ya ile plasta, na ina matatizo yote. Imefahamika? وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وإذا كان الجرح مكشوفا, ikiwa kile kiungo kiko wazi hakijafunikwa, wa amkana mashuhu bilmai, na ikawa yawezekana kufuta kile kiungo kwa kutumia nini? Maji. Waweza kukifuta kile kiungo kutumia maji bila ya matatizo yoyote, fahuwa khairun min at-tayammumi, ni bora zaidi kuliko kufanya nini? Kufanya tayammum. Wakadhalika idha kana ma'suban au kusira 'azmuhu fawudi'a alayhi jabira, na pia ikiwa kile kiungo kimefungwa au kimevunjika ule mfupa kikawekwa ile jabira plasta, famashu dhalika bilma'i khairun min at-tayammumi, kufuta juu yake kwa maji ni bora kuliko kufanya nini? Kufanya tayammum. Yani kufuta juu ya jabira ni aula kuliko kufanya tayammum. وقال ابن القيم رحمه الله، ابن القيم رحمة الله عليه akasema, قال وهذا يدل على أن مسح الجرح البارز أولى من مسح الجبيرة. Maana hii ni dalili ya kuwa kufuta juu ya kiungo ambacho kiko wazi, yani hakijafungwa, ni bora kuliko kufuta juu ya nini? Juu ya ile jabira, ile plasta. Wa annahu khairun min at-tayammum, na kuwa kitendo hicho ni bora kuliko mtu kutayammum. Wa hadha huwa as-sawabu alladhi la yanbaghi al-udulu anhu, na huu ndio usawa ambao haitakikani kwa Muislamu kuuacha akafuata mwingine. Wa huwa al-mahfudhu an as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in, na ndicho kitendo ambacho kimehifadhiwa na kupokelewa kutoka kwa salaf katika masahaba na tabi'in. Wala raiba annahu bimuqtadha alqiyas, na kuna shaka kuwa hii ndio yalingana na qiyas. Fa inna mubasharata al'udhu bilmashi alladhi huwa ba'd alghasl alma'mur bihi awla min mubasharati ghairi dhalika al'udhu biturab, kule mtu kukipata kile kiungo ambacho amewajibishiwa kukiosha akakipata kwa baadhi ya maji ni aula zaidi, kwa sababu kukipata baadhi ya maji ni kama umekipata na baadhi ya kuosha ambayo ndio iliyoamrishwa, ni aula kuliko kiungo kingine ambao ni viganja viwili na uso kukipata na mchanga. Kwa hivyo kukipata kile kiungo chenyewe, kama kwa mfano ni mguu, ukauosha ule mguu au ukafuta juu yake ule mguu, hata kama una jeraha ikawa waweza kufuta, ukafuta juu yake au ukafuta juu ya jabira, ni aula zaidi kuliko kutayammam ukawa utagusa mikono na uso peke yake, ambapo kile kiungo chenyewe utakifanya nini? Hautakigusa. Nafikiri iko wazi. Kiufupi, tumepata hapa kuwa masharti mawili katika kufuta juu ya jabira. La kwanza, iwe kile kiungo huwezi kukiosha, kwa sababu ukikiosha kule kuosha kutaleta nini? Madhara. Pili, kufuta, huwezi kufuta juu yake na maji, basi hapo utafuta juu ya nini? Ya jabira.
Qawluhu fa in kana ala a'dha'i wudhu'ihi jabira ala kasrin, hapa aliposema fa in kana ala a'dha'i wudhu'ihi jabiratun ala kasrin, hadha naw' min anwa' aljabira wa huwa ar-rabt ala al-kasr. Katika aina za jabira ni kufunga juu ya kile kiungo kilichofanyika nini, kilichovunjika. Kisha akasema au dawaun ala jarhin, wa hadha naw'un akhar min anwa' aljabira allati yumsahu alaiha, ni aina nyingine katika aina ya jabira ambayo hufutwa juu yake. Wa huwa wujud dawa ala jurhin au jarhin, nao ni kupatikana dawa. Kiwa mtu atapakwa dawa badala ya kuwekwa ile plasta akapakwa dawa kama manjano ile ikachanganywa na vitu vingine ikapakwa juu ya kile kiungo kilichoumia, bila shaka ukiosha itaondoka ile dawa. Kwa hivyo ukawa utafuta tu juu ya nini, juu ya ile dawa. Ili aina nyingine. Qawluhu wayadurru alghusl, ay annahu la yaqdiru ala ghaslihi fayamsahu alayhi, ikiwa hawezi kuosha basi atafuta juu ya kile kiungo. Qawluhu masahahu bilma'i fi alhadath alakbari walasghari hatta yabra'a, ay masaha ala aljabirati fi alhadathaini min ghairi altaqayyud bizamanin hatta yabra'a aljarh, atafuta juu ya jabira katika hadath zote mbili bila ya kujifunga na muda maalum mpaka atakapopoa kile kiungo au lile jeraha au sehemu iliyovunjika, walau talat almudda, hata kama muda utakuwa mrefu. Qawluhu, hapa akasema wasifatu mashi alkhuffaini an yamsaha akthara dhahirihima, na namna ya kufuta juu ya khufu mbili ni kufuta kwa sehemu zaidi katika dhahir au juu ya ile nini, ya ile khufu. Qala al-allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah, Allamatu al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala asema wasifatu al-mashi ala al-khuffaini, na sifa na namna ya kufuta juu ya khufu mbili, an yadaa asabi'a yadayhi mablulatayn bilma'i ala asabi'i rijlayhi, an yadaa asabi'a yadayhi mablulatayn bilma', awe ataweka vidole vya mkono wake, vidole vilivyowekwa maji, yani vikawa vina unyevunyevu wa nini, wa maji. Ala asabi'i rijlaihi, aviweke vidole vile kwenye vidole vya miguu yake atakavyovihisi juu ya nini, juu ya khufu zake mbili. Thumma yumirrahuma ila saqihi, kisha atapitisha mpaka kwenye muundi wake, yani pale panapoanza muundi atafuta juu yake namna hiyo. Yamsahu ar-rijla al-yumna bil-yadi al-yumna war-rijla al-yusra bil-yadi al-yusra, atafuta mguu wake wa kulia kwa mkono wake wa kulia na mguu wake wa kushoto kwa mkono wake wa kushoto, yani pamoja, mikono yote miwili kwa pamoja. Mkono huu utakuwa kwenye mguu huu wa kulia na mkono wa kushoto juu ya mguu wa kushoto pamoja, yote vikiwa vina unyevunyevu wa maji vidole vyake, kisha tafuta hivi mara moja peke yake. Wala yukarriru almasha, wala hakariri kule kufuta. Qawluhu wa amma aljabiratu fayamsahu ala jami'iha, ama jabira atafuta juu ya ile plasta, ile jabira yote ambayo iko katika sehemu inaowajibika kwako wewe kuiosha. Kama kwa mfano mkono utaifuta yote ile jabira, ay ala jamii aljabira, yamsahu ala jamii aljabira. Mafhumu inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Na hapa ndio tumalizia kuzungumzia almasha aljabira. Tumeianza leo na tumemalizia leo leo kwa kifupi, kwa sababu kama tulivyoeleza tangu mwanzo taaliqat na baadhi ya ahkam zinazofungamana na haya aliyoyataja al-Imam Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Manhajus Salikin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.